Mimi kwa majina naitwa Robert Ngeresa, ni mkaaji hapa Mukuru kwa Njenga, Embakasi South. Mimi moja kwa moja kwa Gladys Wanga, Homa Bay Governor. Huyu mwanamke anatusi mtoto wa Raila Amolo Odinga, Winnie, eti aoleke ndiye akuje kuwa na tabia mzuri. Yeye tabia ako nayo ni mzuri kweli? Gladys Wanga, si ulikuwa unatandia koti ya Raila Amolo Odinga, papa ya Winnie. Winnie, mimi kitu nakwambia, ofisi ya hapa ni ya papa yako, sio ya ODM. Funga na ufunge na ufunge. Gladys Wanga atengeneze yake, waende na ODM tumbo, waende kufanyia mikutano hapo. Mambo ya kutusitusi eti utafute bwana, wewe Gladys Wanga, kusiujitokeze na bwana wako kwanza tumjue jina. Anaitwa nani? Ako sura gani? Black, brown, mrefu, mfupi, hatumjui. Kwa nini unaangalia mtu msichana wa mwenyewe achakwambia amezeeka? Kwanza Winnie pato hajafika 40 years, ako less than 30. Na wewe si mwanaume utaweza sema eti amezeekea hapo. Sisi tunamtamani, tunamtaka. Wewe si mwanaume. Wachana kutusi Winnie. Wewe ng'ang'ana na kura ya 2027 uone kama utarudi gavana ama utakosa. Winnie anachunga mali ya papa yake. Papa yake amesaa kufa. Ameona poma imepaki hivyo. Lazima ng'ang'ane, azingatie mali ya papa yake isimame imara. Sasa unaona anko yake huyu anaitwa Oburu. Meno imeisha kwa mdomo. Hata kusimama dakika 10 anashindwa. Patara apime nguo zake anang'ang'ania za Raila. Raila unajua kusikwa na zile suti zake. Eti Oburu ndiye alipewa. Ndio huyu anataka kuenda tena na chama ya ODM. Na Winnie amekataa. Oburu utatoboa, utafika 2032 kweli? Mimi nawakemea, pato naunga Winnie ukue na huyo msimamo kabisa. Papa yako alikuwa anakuheshimu na alikuwa anajua wewe ndio hata akitoka wewe ndio ndume, hata kama wewe ni kike. Kwanza ambia huyu Gladys Wanga namna hii. Kama analeta hiyo mtomotomo, Winnie pita na bwana yake kama ako na bwana. Enda na bwana yake tuone vile ataanza kuongea. Enda tafuta bwana yake mwambie sasa amenioa, tuone chenye atafanya. Na yeye akuje kututafuta sisi wa chini hapa tuone kama hiyo maneno itaeleweka. Kwa hivyo siende amefuruga na wewe enda furuga, tafuta bwana yake mwambie si naona Gladys ananitusi, unaona hii sura yangu si inafaa kuwa kwa chukua mimi. Ndiye acha kusema hiyo maneno, tuone huyu Gladys Wanga. Kama unataka mbegu ya Odinga ikuje kwenu mahali kama umeoreka, pita njia mzuri. Ama unataka Winnie akue mke mwenza, ongea tujue kweli unamtaka akue mke mwenzako. Wachana na Winnie, Winnie anatunza mali yao. Na wewe tunakuongoja Homa Bay tuone kama utapenya ama utapenya. Raila amesaa kufa na wale ambao walikuwa wanatandia koti yake, tunataka raundi hii tujue mtarudi kwa kiti ama mtaenda nyumbani. Kwanza wananchi mwenye mko hapa, mimi nawauliza, Winnie na Oburu Odinga ni nani mtaweza unga mkono? Hebu tusikie kwa sauti. Winnie na Oburu Odinga ni nani mtaweza sikia? Ni Winnie. Winnie na Gladys Wanga ni nani ako na sura mzuri? Winnie na Gladys Wanga ni nani ako na sura? Sasa kama wananchi wameshaona hivi, nyinyi mnajitanganya asubuhi na mapema. Na kiti ya Kibera, Winnie kuja hapo tukutafutie kura, tuhakikishe umeingia parliament. Next ukuje kuwa tena kung'ang'ania kiti ya urais kama papa yako. Nikimalizia, wewe Oburu Odinga huko na kijana anaitwa Jaoko. Jaoko hata kusimama mbele ya watu waongee dakika 10 hajui. Kwa nini unavuruga mtoto wa mwingine, wa ndugu yako? Wachana hiyo mchezo bwana. Tengeneza chama yako, wachana chama ya Raila Odinga, tengeneza yako, ufanye protest na William Ruto. Na hizo nguo za Raila ambazo ulibeba ukaenda nazo, rudisha sichomwe, watoto wasione ukivaa wakitania ni papa yao. Asanteni.